Mimi naomba nielezee Mheshimiwa Mwenyekiti kuhusiana na swala zima la viwanda vya mbolea na hususan ahadi ya Chama cha Mapinduzi kwa wananchi wa Tabora. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimekuja na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kijitabu hiki unachokiona kidogo lakini kimesheheni kweli kweli. Tarehe 5 mwezi wa 9 mwaka 2025, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alikuwepo katika mkoa wa Tabora, jimbo la Tabora mjini. Alizungumza na alitoa ahadi ya kuhakikisha kwamba Tabora tutapata kiwanda kikubwa cha mbolea. Mheshimiwa Mwenyekiti, ipo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Haya sio maneno yangu. Baada ya Mheshimiwa Rais kuzungumza, alitukabidhi vitabu hivi, na alipokuwa akinikabidhi aliniambia, mwanangu, huu ndio mkataba baina yetu Chama cha Mapinduzi na wananchi hawa utakapokwenda kuzungumza nao. Mheshimiwa Mwenyekiti, siku 63 sikuwahi kuacha kitabu hiki kutembea nacho na kuwaambia Watanzania, wananchi wa Tabora kata 29 Chama cha Mapinduzi kitakwenda kufanya nini. Sasa leo naomba nimwambie ndugu yangu, mimi sina mashaka kabisa na Mheshimiwa Chongolo. Mheshimiwa Waziri msikivu, mpole, muelewa, na ninaamini Mheshimiwa Waziri unaijua Tabora kuliko inavyokufahamu. Umepita kwenye changamoto mbalimbali katika mkoa wa Tabora. Unaijua vizuri Tabora. Unajua jinsi ambavyo tulivyokuwa na eneo kubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi watu wa Tabora ninapozungumza na wewe hapa tuna kilomita za mraba zaidi ya 76,151. Hamna mkoa wowote ambao unazifikia kilomita hizi za mraba. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tumetengewa sisi watu wa Tabora zaidi ya asilimia 26.6. Hili eneo linafaa kwa kilimo na bado halijaisha. Hizi ni zaidi ya kilomita za mraba 20,199 na hili eneo halijakwisha. Mheshimiwa Waziri, nikuombe sana, kama maeneo yaliyotengwa yanaonekana kwamba yana gharama kubwa, Tabora sio maskini wa maeneo. Twende tukakuonyeshe. Kama imeshindikana huko, sisi tupo, tutakwenda kukuonyesha maeneo. Njooni muwekeze kwenye kiwanda cha mbolea. Hatuna maneno mengine ya kuambia wananchi wa Tabora kuhusiana na swala la kiwanda. Lazima kiwanda cha mbolea kije Tabora, kwa sababu mama ameahidi na mama akiahidi anatekeleza. Twende tukatafute eneo tujenge kiwanda cha mbolea katika mkoa wetu wa Tabora. Haijalishi hata kama haitakuwa kwenye jimbo la Tabora mjini, lakini kijengwe kwenye mkoa wetu wa Tabora. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na sisi kuomba kiwanda cha mbolea, sisi ndio wenye soko. Tabora tunalima tumbaku kwa zaidi ya asilimia 70 kwa mujibu wa takwimu za Wizara ya Kilimo. Zaidi ya asilimia 70 ya nchi hii ya tumbaku tunalima sisi mkoa wa Tabora. Lakini tuna majirani zetu, tuna Katavi, tuna Kigoma, tuna Shinyanga, tuna Simiyu. Hawa wote wanalima tumbaku. Kiwanda kikijengwa pale Tabora ni senta ya mikoa yote hii kupata mbolea kwa urahisi. Haijalishi hatuna malighafi, malighafi tunazo, zinasafiri nchi mbalimbali na zinafanya kazi na mbolea zinakuja hapa. Kwa nini Tabora? Tabora zitafika, tujengewe kiwanda, malighafi zitatoka Ruvuma, malighafi zitatoka Songwe, malighafi zitatoka kokote katika nchi hii, zifike Tabora tutengeneze kiwanda. Na mwekezaji anajua hawezi kupata soko kubwa kama soko lililoko mkoa wa Tabora la tumbaku tunayoilima pale Tabora kwetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na hilo, leo tunacho kiwanda kingine cha mbolea hapa Dodoma, kipo pale Nala. Nakumbuka mwaka jana Mheshimiwa Rais alikwenda kukizindua kiwanda kile. Kiwanda kile, Mheshimiwa Mwenyekiti, kinazalisha zaidi ya tani milioni 1 kwa mwaka, lakini kimeajiri zaidi ya Watanzania 1,000. Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe sana wizara iende ikakae chini na hawa wawekezaji. Inawezekana wakaweza kutuzalishia zaidi ya hiki ambacho wanakizalisha sasa, ili sisi swala la mbolea, ikitokea vita, kukitokea na changamoto zozote, sisi kwenye swala la mbolea tunatakiwa tuwe sawa sawa kabisa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, bado niendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa miradi ya umwagiliaji katika mkoa wa Tabora. Mheshimiwa Mwenyekiti, miradi ya Tabora ya umwagiliaji imebaki miradi 6 peke yake ndiyo ambayo fedha zake zimetengwa ili ziweze kutumwa, lakini mingine yote Mheshimiwa Mwenyekiti angalau imeishia asilimia 50, lakini mingine imekamilika kabisa.
Muda wako umeisha, Mheshimiwa. Asante Mheshimiwa kwa mchango wako.
Mheshimiwa Mwenyekiti.